Tabora wameangalia mfumo tuliofungwa na nani na Azam, mle mle ndo pale pale wanatuacha tunacheza, we tunacheza, wao wakishtukia tunafungwa hapo hapo. Ila Yanga bado ni kubwa, Aziz Ki bado yuko sawa, ila narudieni tena, narudia tena, Yanga bado kubwa. Yanga tunaenda tunachukua kombe la klabu bingwa tunalileta. Timu inayojitafuta sio Yanga, timu inayojitafuta ni Koro. Koro bado ndo mbovu, na kesho Koro anapigwa. Koro kesho asipopigwa, ubaya ubwela wataponiona siniogope, wanikate kichwa afu hicho kichwa kipige kona na serikali isingilie. Kesho msiniogope, na mkiniogopa na wadharau. Kichwa changu kesho harari kikatwe, halafu kipigwe kona. Kama Simba atashinda kesho ni pacha.
Wana Simba wanakusikia.
Na wasipo William wa Simba yuko wapi? Yeye ndo akate. Na mamangu mzazi aliyenizaa naye Simba kindakindaki, yeye ndo apige kona.
Shetani shusha bia bei. Ndugu mwandishi amesema kesho wana Simba na mimi kesho namwalika. Bia shusha bei, tunashindwa kulewa.
Atakuja
Na hicho kichwa nitakata mwenyewe. Nitakuwa naye. Ndugu yangu tunakaa mtaa mmoja, nitakuwa naye. Baada ya game kishamlamba mtu chuma tatu chuma nne, naambia haya lala pale, namchinja kama mbuzi wa shughuli.
Ila
Simuonee huruma hata kidogo.
mwandishi, katika mshabiki wa kwanza wa Yanga nimemwona na akili timamu ni huyu hapa.
Shabiki wa Yanga mwenye akili timamu.
Wewe atakupiga hapo unaongea tena hivi.
Kwa sababu
Wewe atakupiga wewe.
mimi nahojiwa hapa na waandishi wa habari, wana Yanga wanafanya na huu sio mpira. Yanga haiwezi kuwa bila Simba na Simba haiwezi kuwa bila Yanga. Hapa tukifika hapa watu wa Simba tunafanya kwamba uwanja uchangamke. Alafu lazima watu wa Yanga wajue kwamba tuna maisha baada ya hapa. Tunakutana mtaani tunapiga michongo wote. Haiwezekani mimi na Simba nahojiwa wananikwambia na kumpiga. Sio mpira.
Wanapita, wanapita.
Mimi nimevamiwa leo.
Magoli halali, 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 halali.
Mwandishi wa habari. Sawa. Mimi nimevamiwa leo. Nimepigwa. Naona sindano. Nimepigwa sio utani. Ni watu wa Yanga. Lakini nasema hivi, niliwaambia mimi ni Simba. Lakini mimi niliwaambia mwanzo kwamba Yanga akipata matokeo humu leo, niliwaambia kwamba wanipe sumu mimi nife. Niliwaambia mwanzo. Yanga akipata matokeo waonyeshe sumu nife. Na ni kweli itapika. Na imechapika, hii sio mwanzo, mwendelezo, kwa sababu bado Yanga wamemfukuza kocha, wamemleta mwigizaji.
Mleta mwigizaji.
Huyu Ibrahimovic Saidi Ibrahimovic, huyu ni mwigizaji. Amecheza movie moja na Chuck Norris kama mna habari. Sawa. Na kama uongo mkatafuta movie moja na Chuck Norris mtaiona. Sawa, huyu mtamuona. Sasa kama ni kocha yeye ni mwigizaji, sawa, mnategemea nini? Furaha. TV Furaha. Nasema hivi, mwenye kabisa nasema hivi, mimi kuanzia leo hii Yanga amepigwa, kapigwa goli moja akapewa akalamba kidogo. Akapigwa goli tatu ambaye kazalishwa kwa operation. Tabora walimzalisha mapacha kwa operation, waandishi wa habari. Na ni kweli operation ulikuwa bado haujapona. Ghafla kutana na Mtumbadi Al Hilal aka tunaita Day. Leo ilikuwa ni Duge Day. Duge Day ni kweli, ni Duge Day. Tumeshuhudia. Nimepewa kipeperushi mwanzo sio Duge Day, Duge Day. Niwaambia Duge kwetu ni mdudu. Na niliwaambia mimi asili yangu, sasa niwaambia mimi asili yangu sio nchi hii.
Afu mnaoji wa nini bro? Mnaoji wa nini hao?
Lakini kwa leo wanisamee watu wa Yanga, Yanga bado ni mbovu. Na watu wa Yanga wasipoangalia watalaumiana kila siku, watapigana ngumi kila siku. Lakini mimi malaika wa Simba nasema hivi, sawa, Yanga ili wapate kusalimika, Yanga ili wapate kusalimika ni lazima wakae chini watafakari, wajue kabisa huu ni msimu wetu wa Simba.
Sasa tukipata utalirudi si ndio mtaanza kulia.
Na Simba leo, kuanzia leo hii Simba kombe ni letu, watake wasitake.
Abiria chuma mzigo.
Na ndio maana leo msemo tunasema ubaya ubwela.
Ubwela.
Watu wa Yanga hawajui maana yake. Ubaya ubwela sio mechi ya Yanga na Simba, hapana. Ubaya ubwela maana ulipo na sisi tupo. Kama ukiingia mvunguni na sisi tuko mvunguni kwako. Ukiinama sisi tunainama. Na ndio maana ubaya ubwela ndio soka livyo. Na hii bado watalia na watalia na kama wataki wanifuate nyumbani.
Lakini wanasema usimalize furaha leo maana mchezo wako bado hujafika kesho.
Kesho mimi sina mechi. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, namshukuru Mungu sana. Ametangaza katangaza tarehe 27 ya mwezi wa 11 ni siku ya Jumatano ambayo ni siku ya kesho. Ni siku ya huru nchi mzima, hakuna kazi. Maana mapumziko bado maana nini? Watu tunakuja kula kuku. Hamna mechi, alishaiona. Braga ni genge la kiuni, sio timu ile. Kwa hiyo Simba tunakuja kuleta faraja kesho. Tunapiga soka liko safi. Kesho ndugu yangu wana Simba wote tunakuja hapa tunapata ushindi goli 3.